Kwamba wamekiuka sheria ya filamu na michezo ya kuigiza, na sheria yetu iko wazi kwamba wanapofanya kosa la kwanza kuna faini ya papo kwa papo ambayo haizidi milioni 1. Ukikaidi basi tunakuita na faini yake inapanda juu, inakwenda mpaka milioni 10, nadhani 12. Ukikaidi tunakupeleka mahakamani. Kwa hiyo tuko katika ngazi hizo tatu, sheria yetu iko wazi kabisa. Sasa mpaka inafika mtu anakamatwa, ina maana amekiuka hatua zote tatu. Sasa kwa sababu yuko Bi Schola Mkumbi hapa, hebu Schola tuelezee hizo hatua ilikuwa kwaje mpaka inafika mahala wakakamatwa.
Hao watu ni kama hivyo wanaendelea kupandisha hizo video zao fupi fupi kwenye YouTube bila kupata taratibu na sheria na kanuni za bodi ya filamu. Kwa hiyo bodi ilichukua zile hatua za mwanzoni kuwaita, kukaa nao, kwanza kuwapa elimu kuhusiana na bodi ya filamu kama ni chombo ambacho cha serikali ambacho chenyewe ndio regulator wa masuala mazima ya filamu na michezo ya kuigiza. Tukakaa tukaongea nao na tukawaambia wanatakiwa walete hizo clip zao zote ambazo wamezipandisha YouTube ili kuweze kuhakikiwa na bodi ya filamu na kupewa vibali. Lakini pia wao kama wao kujisajili kama ni wadau wanaofanya masuala mazima ya masuala ya filamu. Mara ya kwanza walikubali, wakaandika maelezo na wakakubali kwamba kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wakasema kwamba watarudi kwa ajili ya kuleta hizo kazi zao ili ziweze kuhakikiwa na kuendelea sasa na shughuli zao za masuala ya filamu. Lakini ikapita miezi miwili, miezi mitatu, kwanza wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Bodi ikawa inajaribu sasa kuwatafuta, kuwaita ili tuweze kuongea nao kwamba mbona hawaonekani, mbona hawaleti kazi zao. Wakawa hawapokei simu, wakawa hawataki kabisa kutoa ushirikiano wowote. Kwa hiyo hatua iliyofuata sasa bodi ni kwenda kuripoti kesi polisi kwamba kuna hao watu tuliongea nao na wakakubali wao kama wao, wakasaini kabisa na mpaka muhtasari ikaandikwa, lakini wakawa wanakaidi, hawataki kupokea simu na hawataki kutoa ushirikiano wowote kuhusiana na kazi zao wanazozifanya.